Question is very simple. All round, how do you communicate with your wife?
Nataka niwaulize kwamba huwa mnawasiliana vipi na mke wako?
Because someone listen to this.
Kwa maana mtu sikia hii,
Most of men listen to this.
wanaume wengi sikia hii,
This creature called a woman
hii kiumbe kinachoitwa mwanamke, yeye yuko very sensitive.
is very sensitive. The IQ of women is a little bit, okay, I stop it there. I stop it there. Let me stop it there. They will know what you want even before you communicate.
Anasema kwamba akili yao iko juu zaidi, yani watakuelewa utaongea nini kabla hujaitamka.
Chukua mtoto kasichana mdogo uanze kucheza naye, ha? Anakuangalia hivi na unaona Si useme Kiingereza.
Now take a little girl and start to speak to her. You will see her reaction.
Some of us, we have not learned the art of communication.
Wengi wetu hatujajua njia za kuwasiliana.
And that is why every now and then we have ndiri in our homes.
Hiyo ndio maana kila wakati tuna manunguniko na malalamiko mengi katika boma zetu.
Bidi, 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 bidi.
Yaani manunguniko na malalamiko mengi.
Can this congregation say bidi, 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 bidi?
Sema vile askofu amesema mili mili mili.
Simply because you did not communicate properly.
Inafanyika tu kwa maana hamkuwasiliana vizuri.
You are hungry and you cannot communicate.
Wewe una hasira na umekasirika.
Hungry.
Oh, hauna njaa na huwezi ukasema.
You only order.
Wewe unatoa tu amri.
Susan, you need to know that I'm around to eat.
Hey, je, Susan, hujui kwamba nakaa nikule?
Yeah. Hebu semeni aya hawa. Yaani haukuniona nikiingia. Haya.
You did not see me enter the house.
Hata salamu peke yake bado.
Even greetings.
Baba, utakosa kitu muhimu mbele.
You will miss a lot here in front here.
Naye kaka msuri miera. Somebody say communication.
Sema mawasiliano.
And so let me read one verse and then I join these people without taking much of your time. I tell you, when you learn to have these four pillars in your family, you will live a joyful life.
Nataka nikwambie kwamba ukiishi na hizi misingi utaishi maisha na ndoa ambayo ni safi na tamu.
You will live a happy life.
Utaishi maisha mazuri.
You will bring up a family which is full of respect.
Utajenga familia ambayo imejawa na heshima nyingi.
You will become prosperous because of your commitment.
Utanawiri kwa maana wewe umetilia maanani.
Can we read this?
Hebu tusome fungo hili.
The book of Ecclesiastes chapter 4 and verse number 9.
Kitabu cha Mhubiri 4 aya ndogo 9.
Oludas, please read Kiswahili.
Atasoma kwa Kiswahili kitabu cha Mhubiri 4 aya ndogo 9
Up to 12, very chap chap.
mpaka 12.
Andiko linasema, afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana akianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake, aangukapo wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja watapata joto, lakini mmoja aliye peke yake tu aweza kuona moto. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki.
Aya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu. Wacha kusumbua ndugu yako na maneno mingi. Mungu ni Mungu.
God is God.
Hiyo pia nimeachia hapo. Mungu.
Is God.
Hii jambo ambalo Sulemani anasema ni jambo fiche kabisa.
This is a very secret word that Solomon is speaking about.
Two is better than one.
Wawili ni bora kuliko moja,
And even their reward is greater than the reward of one man.
na thawabu yao pia ni kubwa kuliko thawabu ya mtu mmoja.
Kumbe alikuwa anatupeleka tu kule kwa kulala.
He was taking us on a matter about sleeping.
Anapitia riwaya, kumbe anasema ya kwamba hata Mombasa kuna wakati wa baridi.
And he's speaking about sleeping, but even in Mombasa there is a cold season.
Lakini mkiwa wawili,
But when you are two, hey,
Mungu ni Mungu. Semeni Mungu ni Mungu.
say God is God.
Now I have to stop it there, but I wanted to share many words with you, but there is no time.
Nilikuwa nataka nishiriki maneno mengi nanyi, lakini muda haipo.
I tell you, God said it is not good for this man to stay alone.
Nataka niwaambie kwamba Mungu akasema kwamba si vyema ili huyu mwanaume aishi peke yake.
I tell you, that is according to Genesis chapter 2 and verse number 18.
Hiyo ni Mwanzo 2 aya ndogo 18.
There is something special in this wamama.
Kuna kitu spesheli ndani ya hawa wamama.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 18 and verse number, chapter 8 verse number 22.
Kitabu cha
18:22.
Methali 8 nafikiria 22 inasema, 18 Methali ndogo 22,
18:22. He who finds a wife
kwamba yule ambaye amepata mke amepata kitu chema
finds a good thing. He has the favor of the Lord.
na pia amepokea kibali kutoka kwa Mungu,
He who finds a wife,
kwamba yule apataye mke.
I tell you, there is nothing, Silas Nyaboa, in the whole world
Nataka niwaambie, nataka nikwambie kwamba kuna kitu duniani kote
that can be compared with a woman.
ambaye anaweza akalinganishwa na mwanamke.
Show me your papers.
Kwa hivyo nionyeshe zile makaratasi zako,
Show me how learned you are.
nionyeshe vile umeelimika, na kama hauna mke, just nothing.
And without a wife, wewe ni bure tu. Tena wakwenu watakuita mwendawazimu.
And your people will call you a lunatic.
Janeko mosomo motamore kendo.
Wanasema kwamba huyu ni msomi na amekataa kuoa.
Show me how much money you have.
Nionyeshe kwamba wewe ni mkwasi na una pesa vipi, na kama hauna mke,
And without a wife. Pesa hizo ni bure tu, ni makaratasi tu.
your money is just nothing, just useless.
And wakwenu watakuwa wakisema ya kwamba to gi pesa ne mathoth go dak wanwang'e moro kata mana ma wang'e obam.
Na watu wa kwenu watasema kwamba na hiyo pesa zote aweza hata akapata yule ambaye ni chombo,
He who finds a wife
kwamba yule apataye mke amepata kitu chema
finds a good thing, and you have the favor of the Lord God.
na umepata kibali ya Mwenyezi Mungu.
Somebody put your two hands together and clap unto the Lord.
Na weka mikono yako pamoja, mpigie Mungu makofi mazuri.
Thank you, Brother James.
Asante sana ndugu wetu James.
Thank you, Brother Richard.
Asante sana ndugu wetu Richard.
Thank you, Brother Fred.
Asante sana ndugu wetu Fred.
Thank you, Sister Nelly.
Asante sana dada wetu Nelly.
Thank you, Sister Martha
Asante sana dada wetu Martha
and Sister Susan.
na dada wetu Susan.
You made a good decision.
Mmefanya maamuzi ya busara.
Right now, I want you to bow down your head as I pray.
Kwa sasa hivi nataka uinamishe kichwa chako chini ninapoomba.
Take these words home.
Hebu chukua hizi maneno ukipenda nayo nyumbani.
It is my prayer that you renew your commitment.
Na ni maombi yangu kwamba unauisha ile nadhiri yako, ahadi yako.
It is my prayer that you renew your trust.
Na kusema kwamba uishe tena ile trust yako.
It is my prayer that you renew your communication,
Ni maombi yangu kwamba unatengeneza tena mawasiliano yako,
that you communicate properly
kwamba unawasiliana vizuri
for the smooth running of the family.
ili familia yako iendelee vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then
Baba aliye mbinguni, tunasimama mbele zako mchana wa leo
as we are preparing to join our brothers
kama tunajiandaa ili tuunganishe mandugu zetu na madada wetu pamoja.
and our sisters together. Lord God, I have shared your word
Ee Bwana, nimeshiriki neno lako.
just but a sermonette.
Hii ni neno fupi tu.
Baba, I pray that you plant this word in each and every person in this hall.
Father, naomba kwamba upachike maneno haya katika mioyo ya kila mmoja wetu katika ukumbi huu,
More so the married ones.
haswa wale wanandoa.
That as our brothers and sisters renew their marriage vows,
Wakati ambao ndugu zetu wanauisha tena zile nadhiri ya ndoa zao,
may the marriages be renewed.
wacha ndoa zote pate kuuishwa.
We thank you, Lord. We glorify your holy name. We thank you for your word. And in Jesus' name I pray.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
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 Bishop Maxwell.
Askofu Maxwell.
Amen.
Amen.
Bishop Maxwell to come down.
Askofu Maxwell akishuka.
Kama ulikuwa unadhani tutakaa hapa sana, aha.
If you thought we were going to take a lot of time here, it's not going to be that way.
Auxiliary Bishop Jeremiah, come.
Naibu Askofu Jeremiah, njoo.
Bi wuonwa wati tijni kanyachiel. Now I would like to call upon the first couple to come, and that is none else but Brother Frederick and Sister Susan.
Tunaita wanandoa wa kwanza waje, ndugu yetu Frederick na dada yetu Susan.
You just come.
Njooni tu.
Jaduong' Otete biro to ne ok adwar. To koro isebiro, koro kare dog ubed matin.
Hebu kaeni chini kidogo,
Jaduong' in be dog ibedi.
mzee aende akakae kidogo.
Uyiena alidh dholuo matin
Niruhusu niongee na lugha ya mama, kwa maana tuna wageni wengi,
mondo gik moko kik yombo jomoko.
ili wageni ambao wametoka mbali wasikose.
And now I would ask
Sasa nitauliza
if there is the parents of Brother Fred Otete,
kama kuna wazazi wa Fred Otete
they come and give me their son to join together.
waje na wanipatie kijana wao Fred ili niunganishe pamoja. Pigeni makofi.
Dhako ni ka. Jaduong' miyago mondo kawuono atwenyi gi e lowo adwa gaje. Kele mbele ka.
Namleta tu hapa mbele, mweke mikononi mwangu.
Amen.
Amen.
Donge uneno komiwago ma bisobe adek te okawe.
Si mmeona nimepewa mikononi mwangu na maaskofu wote watatu wamempokea.
Adwa gaje kawuono gach ma wegi kanyo. Thank you, Mr. Otete. Erokamano, Mr.
Asante sana mzee.
Erokamano, mama.
Asante sana mama.
And again, I will ask if the parents of my daughter Ashu, if your parents are around, they come and bring the young lady.
Kama wazazi wa dada wetu Susan wako wanakuja wananipatia huyo binti.
Erokamano.
Asanteni, mleteni tu.
Keleura kela.
Mleteni tu.
Keleura kela e lwet
Waliobaki pigeni makofi wakiwa wanakuja.
Ibiro kete e lweta okawo te.
Tamleta mpaka mikononi mwangu.
Wegi kama Mama Susan, Mama Susan Susan. Adwa ni we kinde ka. Kinde ka, yes. Mama yuko
Mama mshike.
Haya, Amen, amen, amen. Erokamano. Bas koro erokamano. Amen, amen. Hebu tushangilie Bwana kwa kuwapigia makofi. Asanteni sana wazazi wetu kwa kazi njema ambao mmefanya. Sasa dada Susan, hebu songa kidogo. Good. Ndugu Fred, hebu make a little U-turn. A little U-turn. A simple U-turn. Ini iko nyakoni. Okay. Ndugu Fred, hebu make some small two steps. Good. Good. Asu, one step. Wewe ndio unatafutwa, just one step. Wacha atafute. Tete, are you able? No. Make another step. One step. I will kindly request you to unveil this lady and confirm to me as the presiding bishop if she is the Susan, the choice of your heart. Please, do it. Usishangilie. Usishangilie. Huyu mama to ng'weji gidhi go kanye? Regesa. Mambo ni pole pole. Mambo ni please. Tunajua umechelewa lakini hebu vitu ni mos mos. Can you please unveil the young girl by the name Susan Akinyi? Kama ungekuwa na wimbo ungekuwa unaimba shauri yako huko. Wow. Mtu akiona Moses Nyagudi amwambie aingie ndani ya nyumba asome lesson. Good. Hebu makofi kwa ndugu wetu Fred Adwa penjo penjo. Adwa penjo penjo. Nataka kuuliza swali ya kuleta kichwa.
Nataka kuleta swali. Nataka kuleta swali ambayo ina kichwa ndani yake.
Ndugu Fred, is this the lady Susan that you purposed to marry? If she is, then you say, yes, she is.
Yes, she is.
Wow. Inang'e gimotami paro to jomong'ere mana mapile pile. Dakichak ipamie kendo maber. Hebu piga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo ndio alidanganywa, Rachel hakudanganywa. Kwa hivyo kama ashathibitisha ya kwamba ni yeye, basi sitaki kuuliza Susan kama huyu ndiye ndugu wetu Frederick. Automatically ni ndugu Frederick. Si tuwapigie makofi. Now, I would like to ask you, the couple, some tough questions.
Atauliza wanandoa maswali zingine ngumu zaidi.
And at the end of this question, he will either say, yes, I do, or no, I don't.
Watajibu kama ni sawa watasema yes I do, kama sio sawa watasema no I don't.
And I will start with the man.
Taanza na mama.
I will start with the man.
Ataanza na mwanaume.
To you, Frederick Oduor Otete, do you today before this great congregation and heavenly witnesses accept to take Susan Akinyi Okoth to be your lawfully wedded wife? Will you leave other women and cleave to her alone in sickness or in health, in good times and in bad times, in wealth and in poverty? Will you love and protect her till death do you part? If it is yes, you simply say, yes, I do.
Yes, I do.
Wow. Mpigie makofi, mpigie makofi. Now I will ask you, Susan Akinyi Okoth. To you, Susan Akinyi Okoth, do you today before this great congregation and the heavenly witnesses accept to take Frederick Oduor Otete to be your lawfully wedded husband? Will you leave other men and cleave to him alone in sickness and in health, in good times and in bad times, in wealth and in poverty? Will you love and cherish him till death do you part? If it is yes, you say yes, I do. If it is no, you say no, I don't, and you walk away.
Again, louder.
Arido ng'ute gi nyororo nikech mine nyalo pusore. Now it is your turn so that we see your commitment. Now let us hear your commitment that I've just put here and vow to one another. I will give you this paper, and then you, Fred, you will read your vow. It is written here. I, Frederick Oduor Otete, son of Lawrence Otete. And you will go up to this side, and then I will go to Susan. Please take the mic and make your vow to Susan. So Susan, you turn and look at Fred. Fred, you also turn. Susan, I want you to look at the eyeballs of this man as he is making his vow. Rangia ne malo. Yes, scan. Okay.
I, Frederick Oduor Otete, son of Lawrence Otete Siraduk, do take you, Susan Akinyi Okoth, daughter of the late Samuel Okoth, to be my lawfully wife from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good and in bad times, in poverty and in riches. I will cleave to you alone, forsaking all other women, till death do us apart. And this is my solemn vow
To you.
to you.
Wow. See, hamjashangilia Fred, wajua. Tunafanya tunasemanga hii tukiwa na mawazo nyingi sana. Moja ya mawazo ni nitatimiza haya yote na huyu mama naye saa zingine negele. Kwa hivyo ninawaomba ili mshangilie ndugu Fred vizuri. Let us now listen to the bride.
I, Susan Okoth, daughter of the late Samuel Okoth, do take you, Frederick Oduor Otete, son of Lawrence Otete, to be my lawfully husband from today onwards.
I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good and bad times, in poverty and in riches. I will cleave to you alone, forsaking all other men, till death do us part. And this is my solemn vow to you.
This tushangilie, tushangilie. Yes. Cheza hiyo wimbo kidogo. Simuimbe kidogo, simuimbe kidogo. Ngoja, ngoja. Sima hiyo kidogo, sima hiyo kidogo. Hii ni harusi ya watu ambao wamekomaa kidogo. Nataka hiyo wimbo ichezwe stance moja na nataka nione venye mna dance hapa mbele. Bas, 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 bas. Hallelujah! Thank you. Thank you, Sue and Freddie. And now we want to seal these vows with a ring. I would like to ask you to pick you pick his, then you pick hers. Mnakauru pio pio wiwo yo baba. Haya, kore ka wach tek ka wacho gi dhowa. Ng'ama ok winji mondo malaika olokne. Malaika ma nyinge Onjiko dakimoki. Oh, malaika ma nyinge Onjiko dhi kwath. Sasa ndio tumefika mahali hii ndoa inakandamizwa kabisa. Koro itwe sani ga Onjiko ni kanye? Onyuro, please.
Ndio imeunganishwa kabisa,
Onyuro konya ko Onjiko nindo.
inaunganishwa kabisa.
Sasa your own words to Susan.
Maneno yako mwenyewe.
As you put this ring, just your own words. Somebody be keen and listen. Be quiet.
Tulia na usikize.
Yes, ready? We go. Ready, go.
I, Frederick Oduor Otete, I, Frederick Oduor Otete, do put this ring as a sign of our marriage. I promise to love you, to cherish you, and to respect you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Okay, Okay, I'm saying you can see the vow is now sealed.
Anasema unaona ile nadhiri sasa imeunganishwa kabisa.
The vow is sealed.
Hii nadhiri imeunganishwa na kuwekwa muhuri kabisa.
And I want you, Susan, to raise up this hand very high
Na Susan atainua mikono yake juu
and showcase it to the whole house.
ili nyote muone.
Wow. Thank you, Tony. Thank you, Tony.
Asante sana Tony.
And now it is the time of Susan to seal her vow to Fred.
Hii ni wakati wa Susan aiweke muhuri nadhiri yake kwa ndugu Fred.
Nyakoni nyadundo bitero malaika.
Tulia usikie sasa.
I, Susan Akinyi Okoth, do take Frederick Oduor Otete as my lawfully wedded husband, and I give you this ring to show my love unto you. So help me God. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Wow. Waonyeshe. Waonyeshe.
Hallelujah! Amen. Thank you so, so much.
Asanteni sana.
Thank you so, so much. Thank you so, so much.
Asanteni sana.
Best lady, please, you hold on. Thank you so, so much. We are almost.
Tuko karibu sana kutamatisha.
We need a table here.
Nahitaji meza.
We need a table here. I'm just preparing you, Adola, be ready with a table besides me here. Besides me here.
Kando yake hapo.
Be ready besides me. Somebody.
Mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
The Bible records
Biblia inanakili
in the book of Matthew chapter 19 and verse number 6.
kitabu cha Mathayo 19 aya ndogo 6.
Ni eka ji ariyo go Nyasaye noriwo mobedo ng'ato achiel.
Biblia inasema kwamba ndiposa hao wawili Mungu aliwaunganisha na wakawa kitu kimoja.
The Bible says that
Na Biblia inasema ya kwamba
that which God has joined together,
kile ambayo Mungu ameunganisha pamoja,
let no one put asunder.
wacha yeyote asiwatenganishe.
It is my joy this afternoon
Ni furaha yangu mchana wa leo
to repronounce again
ili nitangaze upya tena
Brother Fred and Sister Susan,
kwamba ndugu Fred na dada Susan leo
today you are a renewed husband and wife in Jesus' holy name.
shangwe na vigelegele leo ni bwana na bibi kwa jina la Yesu.
Ok aneno sigalagala be ok awinjo.
Sijaona shangwe na
Where is Onyuro and Adola?
Adela wapi?
Okono, please. Endelea tu. Endelea. Sasa nataka niwaombe sisi wote tusimame. Maana tunataka kuwaombea wakuhani mkuje hapa wote.
I want to ask you to stand on your feet as I welcome all the priests to come here as we pray for them.
Wakuhani mkuje haraka haraka tuwaombee ili tuunganishe mtu mwingine tena.
All the priests to come together so that we pray for them and we unite another couple.
You surround them, you surround them. Mama Anna, please.
You come close as you surround them.
Makuhani wote waje karibu tu waombee.
I will give this microphone to Bishop Maxwell Dada so that his voice will be heard as every one of us will also pray. Bishop Maxwell.
Askofu Maxwell.
Dear Heavenly Father, Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We humble before your throne.
Tunanyenyekea mbele ya kiti chako.
It's a wonderful occasion that we are witnessing.
Ni siku njema ambayo tumeona
That you have united the two couples, Lord.
ambao umeunganisha wanandoa hawa.
Father, you now stand with them.
Tunashukuru Bwana, simama pamoja nao katika kila shida,
Stand with them in any calamity. And live forward as a team.
ili uende mbele kama kundi,
Jehova, wewe ndio uinue hii ndoa na Baba ukae pamoja na watumishi wako.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Unganisha Jehova, unganisha kwa njia yako Jehova Jire, kwa neno lako Bwana.
Hebu kitende Bwana, kwa maana wewe ndio mwanzilishi wa ndoa katika bustani la Edeni
Wewe ndio uliweka msingi wakati wa shamba la
Oh, you gave Eve to Abraham, to Adam.
ambao ulimuonyesha Adamu, na unasema, na Adamu akasema
And Adam said, this one is the bone of my bone,
kwamba hii ni mifupa ya mifupa yangu, hii ndio nyama ya nyama yangu,
flesh of my flesh. Her name will be called a woman, because she has come from a man.
na ataitwa mwanamke, kwa maana ametoka kwa mwanaume.
In Jesus' name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Thank you so, so much. And you can stand up.
Asanteni, asanteni sana. Wanaweza wakainuka,
You can stand up.
wanaweza wakainuka,
You can stand up.
naweza wakainuka.
Before you go to your seats, I want you to turn and look at the crowd.
Kabla mjaenda kwa viti zenu, mgeuke mwangalie umati.
Yeah, you look at the crowd.
Naangalia umati huu.
Mniruhusu ili niwaletee wanandoa wapya kabisa siku ya leo. Nitangaze ya kwamba mbele zenu nimeleta wanandoa wapya kabisa, ndugu Fred and Sister Susan Odiwuor. Why don't you say them now?
Washerekee, washerekee, washerekee.
Hello.
Shangwe na vigelegele.
Hello. Thank you. You go to your seats
Asanteni sana, mnaweza kwenda kwa viti zenu
and sign your certificates very fast.
na mpige sahihi katika certificate zenu kwa upesi zaidi.
Let us get some music as they sign their certificate.
Wacha tupate waimbaji wakiwa wanasign zile certificate zao.
Let us get some music as they sign their certificates very fast.
Waimbaji waimbe kama wanasign zile certificate zao.
Amejibu kwa wakati, amejibu.
Going to give the certificate of marriage.
And I would like to ask the couples to stand up.
Ningependa kuwasihi wanandoa wainuke.
Hii ndoa leo imewekwa halali kamili.
This is the most official marriage.
One of the certificate will go to them.
Mmoja wa certificate hizi itawaendea.
One of the certificate will remain in my office in the church.
Moja ya cheti hizi zitabaki katika ofisi ya askofu,
And one another certificate will return back to the Attorney General office.
na moja cheti zingine zinarudi kwa ofisi ya Attorney General, mwanasheria mkuu.
So this wedding is now an official wedding.
Hii ndoa ni ndoa ambayo ni official, ni rasmi.
Amen.
Amen.
Allow me to give them their first certificate in Jesus' name.
Niruhusu mimi niwapatie cheti chao cha kwanza kwa jina la Yesu. Shangwe na vigelegele.
Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Anasemaga, anajibuaga. Ni uwezo, ni ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Anasemaga, anajibuaga, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Anasemaga, anajibuaga, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Aibo! Now I give glory to Jesus.
Thank you, thank you, thank you. And now they are signing their last certificates.
Wanapiga sahihi certificate yao ya mwisho,
And then the first couple will march out.
na hii ndio wanandoa wa kwanza wakisha sign wanaishia.
Sitaki nirudie maneno ya MCA Onyuro.
I don't want to repeat the words of the master.
Onyuro ni MCA ama MC? MC sawa. Sitaki nirudie maneno ya MC Onyuro ya kwamba ukitaka kujua penye pilau iko, enda kwa Google.
I don't want to repeat the words of the MC. If you want to know where Mlo is, Google.
After this, we will release them to march.
Baada ya hii tunawaruhusu watoke.
They will march out and go where they like.
Wanaenda mwendo wa aste aste nje wale ambao wameandaa.
Thank you. Hii cheti ninapeana ni ya kanisa letu la VOSH. Mtu akifanya harusi ama akifanya ndoa halali kama hii, kanisa letu la VOSH tunapeana cheti pia. Baba Maxwell Dada, njoo na upeane hii.
Hii ni Boss International. Hii ni original. Aonyesha wale. Hii ni funguo. Haya, tumewawachia wawili. Wao ndio wanajua mahali hazina iko. Sasa ukiingia kwa hii nyumba, ujue mahali hazina ya hiyo nyumba inahifadhiwa. Bwana asifiwe. Aliyeweka hazina ndio ako na mamlaka juu ya hazina ama hazina.
Aliyeweka hazina.
Sasa ukitaka kujua hii ni benki, yule ambaye ako na mamlaka juu ya hiyo benki ni yule ambaye anaweka. Sasa ukitaka kitu kwa hii nyumba, yule ambaye aliweka ndio mfuata. Hata
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa ya kwamba stima imeenda kidogo. Ninaomba wachungaji mkuje tuchukue hii picha haraka haraka, alafu hao watu waende, kwa sababu sisi tunabaki hapa. Wachungaji mkuje haraka haraka tuchukue hii picha, Alafu team ya Fredrick muwe ready ya kumarch out. Team Fredrick muwe ready kabisa. Ndugu Oscar, kama unatuangalia, kama unatuona sawa, tuangalie vizuri. Wow.
Angalia huku.
Mtu mmoja adola kama unataka picha ile. Sawa. Ndugu Oscar, please.
Haya. 3, 2, 1.
Sawa. Thank you. And now, nawasalamia tu, haina shida. And now we are done with the first couple. And we want to wish them well in Jesus' name. Music iwekwe kidogo kwa
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Hatuna muziki, tumeomba radhi, wataenda kucheza huko kwa reception. Wale wenye taji kule anaenda kufanyiwa reception, ndio taji itawe. Keki italiwa huko kuna reception.
Waimbaji imbeni alafu
Na pilau na biriani na bokoboko iko huko. Timu ya Fred, wale ambao wanafanya
Kila mmoja.
Tunaenda Changamwe, tukitoka hapa timu ambayo imeondoka ni Changamwe Church, tunaelekea huko.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, Can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord. If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say, see what the Lord has done. Can you see? See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. Can you say, my eyes have seen, my ears have heard. I have seen what the Lord has done. The baby I've been waiting for, He has brought it to pass. Hey, see my eyes, see my Samuel. Hey, see what the Lord has done. See what the Lord has done. It's a marvelous thing. It's a glorious thing. What I've been waiting for. Hey, He has brought it to pass. I am a Ella. Hey, see what the Lord. See what the Lord has done. Come and see. See what the Lord has done. Nigeria will sing this song.
Fred, tutakula ndani?
One, two. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo hatuna? Kijana Fred ndio huyo. Anaruhusiwa kukanyaga na kurudia mbele ya siasa.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Usikae chini, ukikaa chini hutakuwa pilau. Huku kwenye harusi lazima harusi iwe na sheria za sheria za. Nimekuona wewe umekaa chini, utakuwa pilau mo. Kwa heshima ya bwana na bi harusi, tunaomba bibi harusi na bwana harusi wakae chini. Kwa heshima ya bwana na bi harusi, tunaomba makuhani wote wapate kukaa. Mtaniwia radhi sana, hata mimi sitakuwa na pilau, sawa. Tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta katika umbali huu. Tutamkaribisha pasta wetu, Pastor Maxwell Somba, ili apate kutuombea tukiwa tunaendelea. Karibu sana Pastor Somba. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkasimama kidogo bwana bi harusi, mniwie radhi sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuinamishe nyuso zetu tukaweze kumshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu wetu mwema, hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru na kunyenyekea mbele zako kwa umbali ambaye Baba umeweza kutembea pamoja nasi. Baba, tunasema ni asante. Tangia mwanzo wa safari ya maandalio ya harusi hii, Baba, tulikutumaini na tukaweka mipango yetu kwako, na hata kufikia siku ya leo tunaona yale Mungu umetenda katika maisha yetu, ambapo tunafikia katika tamati ya sherehe kuu namna hii. Yale ambayo Mungu umetenda hatuna la kusema, ila zaidi tu kukushukuru na kusema ni asante. Asante kwa sababu ya kila mmoja, asante kwa ajili ya wana harusi, asante kwa ajili ya wazazi, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya askofu na kila mmoja aliyetumika katika eneo tofauti. Mungu wa utukufu Baba, pokea sifa kwa kuwa umetupa neema na kibali, na hata sasa tuko mbele zako tukija kukushukuru katika sherehe hii. Bwana, ukapate kutamalaki na kutukuka mahali hapa, ili jina lako likazidi kuinuliwa na kuabudiwa, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Wacha Baba ukatamalaki na ukatubariki, na mwisho wa sherehe hii tutazidi kukupa sifa na heshima tukilitangaza jina lako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen, amen, amen. Mungu kwa heshima hiyo vile tumesimama, tutaomba bwana na bi harusi wapate kukaa chini, kwa maana tuko katika harusi, hawa wametuandalia hafla hii ya siku hii ya leo. Kwa heshima ya bwana na bi harusi, tunaomba wachungaji wakae chini. Kwa heshima ya bwana na bi harusi, ningeomba ukumbi wote upate kukaa. Harusi tunayo au hatuna? Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Harusi ni sherehe ambayo inahitaji uwe na furaha, uwe na upendo, kwa maana tunafurahia Mungu ambaye amewaleta umbali huu, si ndio? Sitawapoteza wakati wenu sana kwa maana muda umeenda. Nataka nikaribishe wazazi kama wako watatu hutubia kidogo kwa dakika kidogo, hatimaye baadaye tutaenda na mpangilio mwingine, si ndio? Kwa maana mtu awe tu awe katika umri huu kama hana mzazi, na tungependa kusikia sauti ya wazazi. Harusi tunayo hatuna? We have, we have not. Ah? Wamama eh? Ah. Wamama eh? Wamama. Wazee? Wazee? Ah, wazee mnanibwaga bwana. Ningependa kukaribisha wazazi. Wazazi niliwaona hapa, wazazi wako wapi? Niliwaona wazazi hapa. Ndugu Hosea, nisaidie na wazazi kidogo watuhutubie kwa dakika 2, hatimaye baadaye tuendelee na mipangilio. Tunawapatia heshima ambayo ni yao wazazi wa bwana na bi harusi. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha wazazi wa bwana na bi harusi waje hapa kidogo, kama hawajafika wako. Tungependa kuwakaribisha wazazi wa bwana na bi harusi waje hapa mbele watuhutubie kwa muda mfupi tu, hatimaye baadaye tuendelee. Tungependa Fursa hii kukaribisha kila mmoja wenu katika hafla hii na kujihisi mko huru. Sawa. Kama hujapata meza, haisi shida. Kama umekaa kwa meza, hiyo pia ni poa, tunakutafutia meza. Sawa. Kwa hivyo nikusaidieni kwa makofi mazuri kukaribisha wazazi wa bwana harusi. Kama wapo waje tu hapa mbele watuhutubie tu kidogo, a very short speech. Njoo tu hapa mbele mama, njoo tu hapa mbele. Wapigie makofi mazuri wazazi wa bwana harusi. Huyu ni mama, baba. Kwa nini bado ya baba amesimama huko? Njoo. A very short speech. Sawa, kwa maana muda wetu umeenda. Pilau itapoa. Sawa. Wewe ongea tu, hata kama unaongea na Kijade, unaongea na Kiturukana, tuko hapa tutafsiri, si ndio? Wapigieni wazazi wetu makofi.
Halo, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wacha nitaongea Kiramogi kidogo.
Ongea tu baba, nitatafsiri.
Upakwe Yesu.
Pakwe sai. Bwana asifiwe. Endelea. Endelea tu.
An kuom nyinga iluonga Lawrence Otete Siraduk.
Kwa majina yangu anaitwa
Lawrence Otete Siraduk.
Lawrence Otete Siraduk.
Otete Siraduk. Awuok dala mar Usonga.
Anatoka Alego Usonga.
Ya, to aduoko erokamano kuom nyasi ma kawuono.
Naregesha shukrani kwa ajili ya sherehe ya leo.
Frederick Oduor e wuoda mokwongo.
Frederick Oduor ndio mwanangu wa kwanza.
Aonge mang'eny, aduoko mana erokamano.
Sina mengi ila kuwashukuru tu. Mpigeni mzee makofi mazuri. Tunakaribisha mama pia tusalimie. Lugha yoyote mama, kata kiero dholuo, wan waluo.
Amen. Asifiweni.
Amen.
Mimi naitwa Mary Otete.
Amen.
Tafsiri wewe.